Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Sio kila kitu kizuri ni kizuri kwa watu wote, na sio kila kitu kibaya ni kibaya kwa watu wote. Nafikiri unafahamu au unasikia kuwa punyeto ni mbaya, lakini sio kila anayepiga punyeto anapata madhara ambayo unayasikia. Kuna wengine wanapiga punyeto na maisha ni amazing kabisa. Nafikiri unafahamu pombe ni mbaya, sigara ni mbaya. Kuna watu kwenye maisha yao tangu akiwa kijana mdogo amevuta sigara na amekunywa pombe. Leo ana miaka 70, 80, 90 na bado anaendelea kuvuta sigara na bado anaendelea kunywa pombe. Ukimwambia mtu huyu kuwa pombe ni mbaya, anakushangaa. Ukimwambia mtu huyu sigara ni mbaya, anakushangaa. Nimeamua kukumbusha hili jambo au kuongea haya mambo kidogo ili muweze kunielewa, kwa sababu tulio wengi sana tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu. Tuna feki maisha, tunaishi maisha ya watu wengine, kitu kinachopelekea tulio wengi sana tunapoteza furaha, tunakufa mapema. Tunaishi kwa kukalili vitu, kwa sababu ulisikia kuwa ili uwe na afya nzuri unatakiwa kunywa maji glasi 8 kila siku. Basi kila siku umekuwa ukinywa maji glasi 8. Hapo ndipo tunakosea wengi. Usiishi kwa kukalili. Unapaswa kusikiliza mwili wako, nafsi yako inataka nini. Ikiwa mwili wako kwa siku hiyo unataka unywe maji glasi 8, basi kunywa maji glasi 8. Ikiwa siku hiyo mwili wako hautaki kabisa wewe unywe maji, basi usinywe maji. Usilazimishe kunywa maji kwa sababu ulisoma kwenye kitabu au ulimsikia Top 10 akisema kunywa maji ni muhimu. Mwili wako ndio unaamua kuwa leo unywe maji na unywe kwa kiasi gani. Sasa, kwa hiyo usikalili kuwa lazima ninywe maji, nikinywa pombe ni mbaya. Sio wote wanaokunywa pombe wanapata madhara. Kuna mwingine akiacha kunywa pombe ndio atapata yale madhara ambayo mwingine anayapata akinywa pombe. Kwa hiyo kwa huyu ambaye yeye anaona mimi nikinywa pombe ndio nakuwa sawa, basi tumwache naye anywe pombe. Maana yake asipokunywa ndio ataumwa. Mwingine kula mboga kila siku, matunda nini, anaona anateseka. Nafsi yako haiwezi. Unatamani angalau ule mishikaki kidogo, unatamani ule kuku kidogo, unatamani unywe supu pale kidogo, unatamani unywe bia moja. Ikiwa nafsi yako ndio inapenda hivyo, basi fanya hayo. Usiishi kwa kukalili kuwa lazima wote tule mboga, lazima tule matunda, lazima tufanye hivi. Ukifanya hivyo, ikiwa nafsi yako haitaki, utakufa mapema, utapoteza furaha, utapoteza nuru kwenye maisha yako. Wote hatuwezi kwenda kwenye direction moja. Kuna mtu anaweza akanywa Panadol ikamsaidia. Mwingine anakwambia nimeshakunywa Panadol, hiki kichwa hakisikii. Lakini akimeza diclofenac anapata relief. Akimeza diclopa anapata relief. Sasa kila mtu na pale panapomfaa. Usikalili maisha. Ndani yetu kila mmoja wetu tumefungiwa GPS na Mungu. GPS ambayo inaonyesha destination yetu ni wapi, tunaelekea wapi. Kila mmoja wetu ako nayo hiyo. GPS ya kwangu sio sawasawa na ya rafiki yangu, sio sawasawa na ya kwako, sio sawasawa na ya mtu mwingine. Kila mtu ana destination yake. Kila mtu ana mahali ambapo Mungu alikusudia yeye aje apafikie hapo. Kila mtu ana kusudi ambalo lilimleta hapa duniani. Sasa usikalili kuwa ili nifanikiwe ni lazima nisome. Kuna wengine wamefanikiwa hata bila kusoma. Ikiwa nafsi yako, ikiwa mtu wako wa ndani anakwambia wewe pita njia hii utafanikiwa, basi pita hiyo. Haijalishi umesoma, haijalishi hukusoma. Ikiwa mtu wako wa ndani anasema hapa unakofanya ndio sawa sawa, ikiwa anakwambia mimi nafurahi sana ukinywa bia, kunywa bia. Usimsikilize Top 10 anayekwambia kula mboga.
Kwa sababu mtu wako wa ndani ndio wewe. Ukinisikiliza mimi ninayekwambia kula mboga, lakini mtu wako wa ndani anasema hapo unakofanya sio, mtagombana na mtu wako wa ndani. Utaona kesho hauna amani, hauna furaha, mambo yote yanakatakataa. Yanakataa kwa sababu wewe na mtu wako wa ndani mnabishana. Sasa wewe na ile sauti yako ya ndani mnatakiwa mzungumze jambo moja. Ikiwa yenyewe inakwambia bwana wewe tumia mitishamba utapona, na una amani na hilo, basi fuata haya mashauri ambayo mimi huwa nafundisha hapa. Utaona unafanikiwa, unapona vizuri kabisa. Lakini ikiwa nafsi yako inakwambia hapana, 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 wewe nenda katafute vidonge ndio utapona, hii mitishamba hapana. Usifosi kutumia mitishamba. Utapoteza muda na gharama, lakini mwishoni huwezi kufanikiwa mpaka uende pale ambako wewe unapataka. Nimeamua kuzungumza haya kwa sababu nilikutana na rafiki yangu mmoja, yeye ananiambia, bwana, mafundisho yako ni mazuri sana, nimekuwa nakufuatilia muda mrefu, lakini hapo unaposema nyama sio nzuri, unaposema tusinywe maziwa sio mazuri, unaposema tusifanye vitu fulani fulani, kwa kweli hapa unaniwia ugumu sana. Mafundisho yako ni mazuri na kweli mimi nayapenda, lakini mimi nisipokula nyama sina raha. Mimi nisipokunywa bia moja sina raha. Yaani vile vitu fulani ambavyo wewe unasema tusifanye vile, mimi nisipovifanya vile, mimi sina raha. Sasa wakati huo huyo mtu nakutana naye alikuwa na kilo 90. Ambia sasa kama hivi unasema hata uzito wangu ni mkubwa sana, na mimi najua ni uzito mkubwa, lakini mimi nikipungua mpaka hizo kilo 60 nao unazosema wewe, yani huwa naumwa. Unafikiri nilimpa jibu gani? Namwambia fanya kile kinachokupa raha. Hata ukienda mwituni, sio wanyama wote wana level moja, yani wana miili sawa. Kuna tembo mnene sana, kuna swala mwembamba sana, kuna twiga mrefu sana. Wana maumbile tofauti tofauti. Ndivyo Mungu alivyotuumba. Kwa hiyo sio lazima wote tukawa wembamba sana, sio lazima wote tukawa wanene sana. Inawezekana wewe Mungu ndo alitaka uwe mnene. Hivyo tu. Ukiona nafsi yako inafurahi wewe ukiwa mnene, basi ridhika na hapo. Ikiwa nafsi yako unaona kabisa hauna raha na kuwa mnene, basi punguza mwili. Ikiwa nafsi yako inakwambia hiki kitu unachokifanya ni good, kifanye kwa nafsi yako yote, haijalishi watu wanasema nini. Unanielewa? Kwa sababu wewe na nafsi yako ndio mnajua wapi mnakwenda. Mimi hata sielewi wewe unakwenda wapi. Mimi sielewi hata wewe uliletwa hapa duniani kwa ajili ya nini. Nafsi yako ndio inajua. Hiyo GPS ambayo Mungu aliweka ndani yako ndio inajua kuwa wewe unakwenda wapi. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kukuta unapewa ushauri, lakini unaona nafsi yako inakataa kabisa ule ushauri. Usilazimishe kuufanya, kwa sababu ule ushauri utakuwa kinyume na wewe. Kesho utapoteza amani, utapoteza furaha, utaona kabisa hauna raha na maisha. Ukiwa unaona wewe umepewa ushauri lakini nafsi yako inataka kufanya hivi, fanya vile ambavyo nafsi yako inapenda. Nafikiri tumeweza kuelewana vizuri. Hivyo ndio maisha yatakuwa rahisi na kila mtu atakuwa na raha na maisha yatakuwa bora sana. Tusifuate njia moja, yani njia ni hii, hapana. Kila mtu ana njia yake na kila mtu ana destination ambayo Mungu amemwekea aweze kufika. Sasa unaweza kukuta wewe unakatisha tu hapo unafika, lakini mwingine inabidi azunguke sana. Ndio Mungu alipanga kwa huyu atazunguka sana ndio afike. Sasa unajiuliza inakuwaje huyu kazunguka hivyo wakati ni hapa tu? Unaelewa, mbona mimi hapo nitapita siku mbili tu nitafika? Lakini ndio Mungu amempangia hivyo kwa huyu atazunguka sana. Barack Obama amestaafu kuwa rais akiwa na miaka 55. Lakini Donald Trump amekuwa rais akiwa na miaka 70. Nafikiri unaweza kutofautisha hapo. Kwa huyu amestaafu urais akiwa na miaka 55, huyu mwingine amekuwa rais akiwa na miaka 70. Kwa hiyo huyu mwenye miaka 55 angeanza kumkatisha yule wa 70, pengine asingekuwa rais. Lakini yule anasema hapana, na mimi wakati wangu wa kuwa rais utafika. Then naye amekuwa rais. Rais wa Marekani wa sasa amekuwa rais akiwa na miaka 78. Nafikiri unafahamu hilo. Mzee kabisa. Lakini angeanza kusema urais sasa labda ningekuwa na miaka 50 hapo miaka 60 ndio ningeweza. No, nafsi yake ilimwambia wewe endelea kupambana, ipo siku utakuwa rais. Na kweli amekuwa rais. Haijalishi amekuwa mzee kwa kiasi gani, lakini amekuwa rais. Kwa hiyo na wewe ikiwa nafsi yako inakwambia Destination yako ni hii, pita njia hii. Haijalishi utatumia urefu gani, haijalishi utachelewa kwa muda gani au utaenda haraka kiasi gani, wewe fuata hivyo tu. Utaona mambo yamekuwa rahisi sana na utaweza kupafikia pale unapopataka. Kwa hiyo kama nafsi yako inasema fuata haya mashauri ambayo huwa natoa mimi, jitibie hiki, kufanya hivi, ukiona unapenda fanya. Lakini ukiona hupendi, usifungwe na mtu yoyote kusema ni lazima ufanye hivi. Hapana. Ikiwa nafsi yako inasema hapa siwezi kufanya, basi usifanye na utakuwa na raha kabisa. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri sana kwa siku ya leo. Ikiwa una jambo lingine lolote la kuongezea, unatamani kuendelea kujifunza mambo mengi au unatamani nifundishe kitu fulani, naomba uniandikie kwenye sehemu ya comment hapo kwa natamani ueleze kitu fulani, natamani ufundishe kuhusu maradhi fulani, natamani ufundishe kuhusu ugonjwa fulani, natamani ueleze kitu fulani, niambie hapo. Au inawezekana wewe mwenyewe una kitu fulani unatamani kuongezea kutoka kwenye haya ambayo nimezungumza, basi andika kwenye comment section hapo, watu wasome waweze kujifunza kutoka kwako. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.